Na mtazamaji, wakazi wenye ghadhabu katika kijiji cha Nyankongo, kaunti ya Nyamira, wamewaua kwa kuwateketeza wanaume wawili kwa madai ya kuhusika na wizi kijijini humo.
Na wawili hao wanadaiwa kupatikana bidhaa za wizi na waliwatishia wananchi hao kwa mishale kabla ya wakazi kuwapiga hadi kufa na kisha kuwaweka ndani ya nyumba yao na kuiteketeza.
Na wakazi wamewataja wawili hao kuwa wezi sugu kijijini humo, huku wakiwaonya wengine wenye mazoea ya wizi na ujambazi.
Na akithibitisha tukio hilo, kaimu chifu wa eneo hilo Dennis Arunga amewashauri wananchi kutochukua sheria mikononi, badala yake wafuate sheria na kupiga ripoti kwa asasi husika.
Hapa ni wahalifu wa wizi umezidi hapa kwa hii kijiji. Kila mara watoto hapa wanaibia watu vitu, wanapelekwa polisi tena wanarudi hapa. Leo wananchi wameamua kuchukua sheria mkononi mwao, wameua vijana hapa tena wamechoma.
Wezi wametusumbua kweli kweli. Kuna vijana wanaoenda shambani, kazi yao ni kusurura surura na kuangalia wenye wanafanya kazi, halafu usiku wanakuja.
Tunahuzunika sana tukiona vijana wadogo wakifa mauti ambayo hayastahili. Sasa ushauri wenye tunapeana kwa kila mmoja katika Kenya hii au sehemu hii yetu, awe akitumia mikono yake, kwa sababu amebewa hiyo mikono na akili yake ikiwa timamu, atumie hiyo akili ili apate riziki ya kila siku.
Kuna wezi wawili suspects wameshikwa na walikuwa wameiba ndizi. Vijana wakati walienda pale, nikasikia kwamba walijaribu kuwatishia na mishale, so ndio wakashikwa na hiyo hasira wakawachoma.